Mbeya. Lakini basi yako masuala mengi ambayo yanatupaswa kuyatazama zaidi na zaidi, hususani ujenzi wa nchi yetu, lakini pia kuendelea kulinda amani ambayo tumekuwa nao siku zote. Yako masuala mengi pia kuendelea kuboresha miundombinu, kuendelea kuboresha pengine taasisi mbalimbali, hasa taasisi za afya kwa mwaka huu, mwaka 2016. Lakini tunatarajia pia mengi. Mathalani tumefanya uchaguzi mkuu mwaka jana mwezi wa 10, lakini pia tunao wabunge, tunao madiwani, tunao wabunge, hali kadhalika tunaye rais. Wote hawa ni wapo katika
Huku kuweza kuona ni kwa namna gani Watanzania wanavyosherekea mwaka huu wa 2015 kumalizika kwake na kuanza kwa mwaka huu wa 2016. Wasaa huu tumetuama hapa ni katika jiji la Mbeya. Tukiwa katika jiji hili la Mbeya, basi ni kwa namna gani wakazi wa jiji hili wanavyosherekea mwaka huu wa 2016 na namna ambavyo basi walivyouaga 2015 wakitazama yale yaliyotokea katika mwaka uliopita na kwa namna ambavyo sasa wana matumaini kwa mwaka huu mpya wa 2016. Katika eneo hili nililopo ni eneo moja hapa Mbeya linaitwa Kabwe. Hili ni eneo ambalo ni eneo lenye pirikapirika za watu kutoka maeneo mbalimbali. Kama unavyojionea ni eneo ambalo kuna mabasi kwa maana daladala zinazotoka katika maeneo mbalimbali ya jiji hili la Mbeya kuja hapa. Ukiwa katika eneo hili unaweza ukapata usafiri wa kwenda katika maeneo mbalimbali ya jiji hili la Mbeya. Na hapa ni eneo ambalo kwa kawaida katika siku za kawaida za kazi na siku nyingine, si kama hii ya leo ya mapumziko, ni eneo ambalo unaweza ukapata watu wengi sana wakiwa katika pilikapilika zao hapa. Lakini leo hii kwa kuwa ni asubuhi ya namna hii, basi kuna watu kama unavyoona wachache, lakini wapo na wapo tayari pia kuzungumza na Star TV kueleza namna ambavyo walivyouaga mwaka 2015 na namna ambavyo pia wanavyokaribisha mwaka huu wa 2016. Kukuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Mkombe Zanda nikiwa nampiga picha Isaac Kiando. Hebu tuweze kuona basi kwa baadhi ya watu ambao wapo hapa. Ni mmoja kati ya Watanzania ambao wamefanikiwa kwa baraka za Mwenyezi Mungu kuona mwaka huu wa 2016, na jana tu kwa maana ya saa chache zilizopita hivi aliweza kuaga pia mwaka huu. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Christopher Mwakalasia. Ni mkazi wa Mwanjelwa hapa Kabwe.
Okay. Wewe katika mwaka huu wa 2015 ambao tumeumaliza saa chache zilizopita kuanzia saa 6 usiku uliopita, unauelezaje mwaka 2015? Ulikuwa ni mwaka gani kwako kwa shughuli zako hizi za bodaboda unazozifanya?
Mwaka ulikuwa mzuri, ulikuwa wa mafanikio, ila kasoro kamoja tu ni kwamba watu walikuwa wanaporwa sana pikipiki. Kwa upande wetu wa kazi ya bodaboda, ndio changamoto ambayo tulikuwa nayo kwamba watu walikuwa wanaporwa sana, lakini kuna kwa upande wa jeshi la polisi akiwemo diwani Asumani, tunamshukuru sana, sijui yuko wapi, saruti kwake, kwa sababu uporaji wa pikipiki saa hizi kidogo umepungua. Kwa hiyo mwaka 2015 ulikuwa mzuri tu, tumekwenda vizuri, tuna mafanikio ambayo ni kiasi, mategemeo makubwa 2016 kwamba tutafanikiwa zaidi.
Na namna ambavyo sasa unajiona leo hii umeuanza rasmi mwaka wa 2016, ukitabiri ama ukijiangalia ama ukifanya mtazamo wako, unauonaje mwaka huu wa 2016?
2016 kwa sababu ni mapema, siwezi kujua ya mbele, Mungu ndo anayejua zaidi, ila mategemeo makubwa ni kwamba tutafanya maendeleo zaidi kuliko hapa tulipoishia. Tunaweza kwa sababu tumepata uongozi mzuri ambao tunaona fresh.
Naam, basi mtazamaji, huyo ni mmoja tu kati ya wakazi wa jiji la Mbeya katika eneo hili la Kabwe ndio tuko muda huu. Na hapa na mmoja kati ya raia naona anapita pita na shughuli zake. Bwana, unaitwa nani?
Moja kwa moja naitwa John Simon, ni mkazi wa hapa mjini Mbeya. Kwa sasa nimeamka na niko tayari kwa ajili ya shughuli za kila siku.
Bwana George Simon, haya ni matangazo ya moja kwa moja. Kwa maana hiyo Watanzania wenzako wanakutazama hivi sasa kupitia Star TV. Hebu tuambie namna ambavyo mwaka 2015 ulivyokamilika. Kwa wewe unaweza ukautafsiri kwamba ni mwaka wa aina gani?
Kiujumla mwaka wa 2015 ulikuwa na mambo mengi mazuri na mabaya, lakini mpaka tunavyoenda tunamaliza, naona baada ya kupata uongozi mpya tuna matazamio mazuri ya kuendelea na maisha yetu kwa matumaini.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi shughuli zangu ni fundi wa kupaua majengo yani kupiga bati.
Okay, ukiwa ni fundi wa kupaua majengo, kwa mwaka huu wa 2016 labda tukupa fursa ya kuiambia serikali kufanyie nini, yani kwa maana ya watu wa hiyo kada yenu, unadhani serikali ifanye kitu gani ili nyinyi watu wa kada hiyo muweze kufanya kazi zenu vizuri bila ya wasiwasi na hata malengo yenu mlioyatarajia kimaisha yaweze kutimia?
Moja kwa moja naweza nikapenda kwamba tuwe pamoja na kwamba walisema tuwe vikundi, lakini bado vikundi tunavyoweza kuviunda mara nyingi vinakuwa havina matokeo, kwa sababu vikundi tunavyounda tunakuwa na watu ambao hawana sekta yoyote ambayo ni muhimu zaidi, kwamba hata msaada unaotoka basi huwa mara nyingi unawahusu sana wao. Kwa hiyo sisi tuko kama ni watu tu ambao hatuelewi tunafanya nini au tufanyeje, ila tunachokihitaji sasa kama itawezekana ni kwamba tungeonwa kwa mazingira ya mtu mmoja kama alivyo, ili mradi tu inaonekana hata kama hatawezeshwa hataweza kuondoka sehemu fulani kwa kutumia majina au vitu alivyo navyo.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwananchi ambaye ama kwa hakika ameweza kuzungumza vile ambavyo anavyoona kwa tasnia yake akiomba serikali. Tunakushukuru kwa hilo na uendelee na shughuli zako. Naam, Mr. wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mfaume na Unje, ni dereva wa pikipiki hapa jiji la Mbeya.
Kwa mwaka 2015 tumeshuhudia Mbeya mambo ya bodaboda mlikuwa katika sintofahamu, mara matukio ya kukamatwa na watu, kuuliwa na vitu kama hivyo. Wewe unauonaje mwaka huo katika shughuli zako za bodaboda?
Mimi binafsi mwaka tumeenda nao vizuri. Baada ya zile changamoto za hapa na pale za sisi kuuawa na watu na wahalifu kwamba walikuwa wanatua kwa lengo la kuchukua pikipiki, lakini